Kwa miaka mingi sana Adele alikuwa na ndoto ya kukutana na mwigizaji na mchezaji mieleka wa zamani Dwayne Johnson aka The Rock. Ndoto hiyo imetimia Jumapili kwenye tuzo za Grammy. Aliyefanikisha hilo ni Trevor Noah aliyekuwa host wa tuzo hizo, ambapo alimfuata Adele alipokuwa amekaa na kuanza kumwambia maneno haya. Hiki ni moja ya vitu vya kushangaza nimevibaini. Mtu ambaye Adele amekuwa akitamani sana kukutana naye lakini hajawahi ni Dwayne Johnson. Nimebaini pia kwamba yeye ni shabiki yako pia, alisema Trevor ukumbini hapo kwenye tuzo za 65 za Grammy. Kisha akamtania Adele kuwa hata hivyo hakuwa na mtu yoyote anayeitwa Dwayne Johnson katika ukumbi huo, bali alikuwepo mwingine aitwaye The Rock. Pasipo Adele kujua, The Rock akamfuata kwa nyuma mahali alipokuwa amekaa. Mwimbaji huyo akapagawa kwelikweli kwa furaha, akasimama na kumkumbatia star huyo wa Hollywood. Na kisha Trevor Noah akasema, Adele meet The Rock, The Rock meet Adele for the first time ever, alisema Trevor. Haya sasa mfahamiane, show inabidi iendelee, aliongeza.
Adele meet The Rock, The Rock meet Adele. First time ever. All right, you two get acquainted. We're going to keep the show moving.
Disemba mwaka 2021, Adele aliweka wazi kuwa atalia siku ambayo atakutana na The Rock, akimwelezea kuwa ni mtu wa pekee. Licha ya kuishi Beverly Hills kwa miaka kadhaa, Adele mwenye miaka 34 hakuwahi kukutana na Johnson. Nilikuwa shabiki mkubwa wa mieleka nilipokuwa mdogo, alisema Adele kwenye mahojiano na channel ya YouTube ya Nick Tutorials. Alinitumia maua siku za nyuma sababu yeye na mkewe hawakuweza kuja kwenye show yangu. Kidogo nianguke kwenye kiti, alisema. Usiku wa Grammy ulimalizika kwa kishindo zaidi kwa Adele baada ya Johnson kumkabidhi tuzo ya Best Pop Solo Performance aliyoshinda kupitia wimbo wake Easy on Me. Get up here best friend Adele, star huyo wa filamu ya Black Adam alimuita. Basi hiyo ikawa ni siku muhimu sana kwake Adele kukutana na mtu ambaye anamchukulia kama shujaa wake kutokana na kumkubali tangu akiwa mdogo, na kumbe pia The Rock anamkubali Adele. So ilikuwa ni siku nzuri kwa wote.